Halo, watu wengi wanauliza kuhusu huduma zetu kwamba tunafanya huduma zipi na zipi. Nimepata message nyingi nyingi kwamba tunatoa nini. Sisi huduma zetu zipo katika makundi matatu. Tuna huduma ambazo zinahusisha masuala mazima ya teknolojia, tuna huduma ambazo zinahusisha masuala mazima ya habari na tuna huduma ambazo zinahusisha masuala mazima ya mawasiliano ama tunasema tunafanya ufundi. Kwa sisi kwetu ukija utapata huduma zinazo kwenye makundi ya teknolojia, utapata huduma kwenye makundi ya habari, maana yake huwa tunatoa habari kama ninavyofanya hapa, lakini pia tuna masuala ya ufundi ambao ni technical. Inawezekana ukawa una kifaa chako kimeharibika, ni simu, ni kompyuta, ni printer, ama unahitaji installation, kuunganishiwa software hizo, hardware. Unakuta kuna mwingine ananunua labda kifaa, hajui programu ipi ni compatible au ni inatumiwa kwenye kile kifaa chake. Hizo ndio sisi shughuli zetu kubwa, tutakusetia na tutakuwekea kifaa chako ili kiweze kufanya kazi vizuri. Kuna wengine ambao unakuta let's say labda anakuwa na changamoto kwenye matumizi, labda hajui kwamba kifaa chake kile akitumieje. Pia hizo tunaweza kuelekeza, tukakwambia kifaa chako hichi matumizi yake ni hivi na hivi, ili basi uweze kuenda pia kifaa chako. Tunafahamu kwamba kompyuta na vifaa vingine ambavyo ni vya teknolojia ama tunasema vifaa vya umeme hivi, lazima kuwe na uangalifu fulani. Ukiwa na uangalifu, maana yake ndipo kifaa chako pia utakilinda. Kwa sisi vyote hivyo tunavifanya. Kwa yale makundi matatu ambayo nimejaribu kuyaeleza hayo ya teknolojia, ya ufundi pamoja na habari, ndivyo ambavyo sisi tunadeal navyo. Kwa hiyo unaweza ukaja kwetu una issue ya teknolojia, tutafanya. Unaweza ukaja kwetu una issue ya kiufundi, tutafanya. Inawezekana kwetu ukawa unahitaji kuhusiana na habari fulani, sisi tunaweza kukupa na tukakuweka aware na ile swala, kwa ukafahamu kwamba kumbe kuna kitu fulani kwa wakati fulani. Kwa mfano wanafunzi wengi wanapoomba vyuo, vyuo vinakwenda kwa msimu. Kuna nyakati za kuomba vyuo, kuna nyakati za kuomba mikopo. Wanafunzi hao waliohitimu shule, lakini kuna wanafunzi ambao wako sekondari wamehitimu, pia nao wana nyakati zao vile vile. Kuna nyakati ambazo wanatakiwa kujaza self form, kuna nyakati ambazo wanatakiwa kupata zile joining instruction na mambo mengine ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi au ukitembelea ofisini kwetu tunaweza tukakusaidia.